QTV, we set standards.
Yamoto Band imerejea hivi sasa na kuna Yamoto Band imerudi hivi sasa, ama uijui?
Yamoto Band gani inayozungumzia imerejea? Kuna vijana ambao wanaitwa Yamoto.
Vijana ya si ndio? Wamerudi hivi sasa na wamekuwa wanacha.
Hawajarudi, yani kuna vijana wapya ambao wamekuja. Hakuna kurudi, hakuna Yamoto Band kurudi.
Kwa hiyo unaposema hakuna Yamoto Band kurudi kuna nini? Kwa sababu unaposema hakuna Yamoto Band kurudi na
Kuna vijana wapya wa Yamoto Band, yani kuna vijana wenye bandi ambao wanaitwa Yamoto wapya, sio kama Yamoto Band imerudi. Yamoto Band, ukimzungumzia Yamoto Band ambayo imerudi, utanizungumzia mimi, utazungumzia na wahusika wote ambao walikuwa wanaiunda Yamoto mpaka ukaijua kuitwa Yamoto Band. Kwa hiyo ile ukisikia watu sisi tumejiunganisha tena na kuja kufanya kitu, utasema Yamoto Band imerudi. Lakini sasa ukizungumzia wale vijana ambao wamekuja sasa hivi wapya, unasema hivi kuna vijana wapya ambao wanaitwa Yamoto Band, unaonaje? Iko hilo ndo swali lako, ningeweza kulijibu kwa urahisi.
lakini ni wapo kwa management ile ile ambayo nyinyi mlikuwepo.
Sasa wale sio Yamoto Band kama sisi, usizungumzie Yamoto Band imerudi. Huwezi kuzungumzia Yamoto Band imerudi. Japokuwa sawa anamilikiwa na mmiliki ambaye pia alikuwa anaimiliki Yamoto Band. Huwezi kuzungumza hivyo.
Basi hiyo Yamoto Band mpya ambayo kuna vijana wanajiita Yamoto Band. Kuna kijana ambaye ana sauti anapiga pigo kama zako, ni sauti kama yako. Na watu wengi wasema jamaa anakukopi sana. Ni nini yani unazungumzaje issue watu kuzungumza kwamba jamaa anakukopi?
Ni jambo zuri pia kwa sababu nimefanya kitu kizuri. Unajua ukiona pako unaigwa basi wewe una kitu ambacho bora na watu wengi wanapenda kitu unachokifanya. Kwa hiyo sio mbaya kama kuna mtu ambaye ananiiga na anafanya kama mimi. Sawa, mimi ni icon pia kwenye muziki, tayari nimeshatengeneza jupo langu, nimeshatengeneza watu wangu. Kwa hiyo watu kufanya pia kama mimi ninavyofanya sio jambo baya, ni jambo zuri kwa sababu nao pia wanatafuta identity zao, kwa hawezi kuzipata kama labda kuna mtu ambaye ana imani wakifanya kama wao au wakifanya kama yeye wanaweza pia wakapata kitu mradi wakajipata wao. Kwa hiyo ni jambo zuri pia, waendelee kufanya.
Jambo la kheri.
Jambo la kheri pia. Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kumbe Mungu alichonijalia, kumbe kuna watu wengine pia wamekipokea vizuri na wanafanya kama mimi.
Ni kweli management yako imekuwa yani haifanyi kazi vizuri mpaka umeshindwa kufanya kazi kwa kutoa ngoma zile, kwa sababu tunaona ENOCK Bella unatoa ngoma lakini umekuwa mwenendo wako utoaji ngoma umekuwa ni mdogo sana.
Before nilikuwa kwenye management ndo ambao pia iliweza kunipelekea vitu vyangu vingi kuwa vizito na kwenda kwa uzito sana huku kama naenda slow, kwa sababu hawakuwa na nguvu yani kwenye kuwekeza, hawakuwa na nguvu pia kwenye kuwekeza promotion, kumwekeza msanii kuanzia branding na kila kitu. Ndio maana hiyo kidogo imeweza kumfanya ENOCK Bella pia kusuasua pia katika movement zake za muziki. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu niliachana nao salama, sasa hivi najitegemea mwenyewe na nafanya harakati zangu mimi mwenyewe. Kwa ukisikia The Base Music basi ujue niko mimi mwenyewe nafanya harakati zangu mwenyewe, nategemea mwisho siku na mimi pia nitapata watu wazuri ambao pia watakao kuja kuwekeza vizuri pia kwenye The Base Music, kwenye kitu ambacho mimi nimekiandaa au nimekianzisha, ili waje, ili mradi pia tuweze kupata nguvu ya kuweza kuwasaidia vijana wengine. Sio mimi, mbona kuna vijana wengi ambao pia wanapataga changamoto nyingi sana mtaani, lakini mimi nimeona kwa sababu mimi nimepitia huko, nimejifunza vingi sana, na ndio maana kwenye kile ambacho nimejifunza nahitaji pia watu wengine pia waende wakajifunze, au niende nikawatengenezee, ili mradi ujue hivi ndivyo watu wanavyotakiwa kuishi au hivi ndivyo wasanii wanavyotakiwa kuwa. Kwa hiyo wakati mwingine unapitia kwenye magumu ili mradi pia uelekezwe, lakini mradi pia ujifunze, upate somo, ili mradi uje kuishi vizuri na kuwatengeneza watu ambao wanaostahili kama wewe.
The Base Music una ndoto siku moja uje kumiliki watu ambao wapo chini yako unawasimamia?
Ya, hiyo ndo ndoto yangu kubwa, lakini pia kuja kuanzisha bendi yangu ya The Base Music Band, lakini pia kuja kutengeneza record label yangu mimi mwenyewe ambayo inaitwa The Base Music Record Label au The Base Record Label. Yaani kitu ambacho mimi mwenyewe kipo ndani yangu na na passion nacho na lazima kije kuwa. Naomba tu Mwenyezi Mungu aniweke duniani kwa muda mrefu, lakini pia anitendee vitu ambavyo vilivyo bora, ili mradi nipate kile ambacho kinastahili na mimi niweze kutimiza ndoto zangu. Sababu ndio sawa, The Base Music leo nipo mwenyewe, lakini na imani kesho na kesho kutwa hutakuja kumuona ENOCK Bella akiwa peke yake. Utakuja kuona jopo la watu ambao limekusanyika kwa sababu ya The Base Music na muziki kusogea mbele.
Inasemekana wasanii ambao mlikuwa mmeiunda Yamoto Band tangu kuvurugana kwenu, kuvunjika kwa Yamoto Band, mmekuwa mnavimbiana, yani mnakuwa tabia kuvimbiana.
Hayo ni maneno ya watu na siku zote huwezi kumpinga mtu anachokisema, kwa sababu hata mwanzoni walisema mimi siwezi kufanya kitu mwenyewe, lakini mwisho siku umeweza kujionea. Kwa hiyo sasa huwa sisi tunaishigi kwa vitendo, yaani mtu hatuwezi kumlazimisha mtu afanye kitu kama sisi ambacho tunachotaka afanye, au tumlazimishe mtu kwamba mimi siwezi kuwa hivyo, mimi sivyo hivyo. Huwezi kumwaminisha mtu, unatakiwa uishi naye kwa vitendo. Yaani mwache yeye akubali kwenye Kubali na wewe unaishi kwenye pale unapopaamini. Hiki ndicho ndio ambacho sisi tunakifanya. Mtu akikwambia bwana wale Yamoto sasa hivi wanavimbiana, wale Yamoto sasa hivi wamekuwa hivyo, wale watu walikuwa wanaunda Yamoto bwana amekuwa hivi, mwache azungumze, kwa sababu hii ni nchi huru ambapo kila mtu anaweza kuzungumza atakacho, lakini tu tusivuke mipaka ya tamaduni zetu ambazo nataka, si ndivyo? Kwa hiyo hayo mambo mengine tunaacha watu wazungumze, lakini mwenye siri au mwenye ukweli nitabaki mimi mwenyewe na kila aliyekuwa na yunda Yamoto pande hivyo.
Ni kweli kwamba kuna ngoma ambayo ilikuwa inatakiwa kutoka ambayo ni Yamoto Band, yani kama Yamoto Band kuna ngoma ambayo ilikuwa inahitajika itoke, lakini ikashindikana kutoka kwa sababu ya baadhi ya mtu ama watu kushindwa kukubaliana na ile issue.
Hapana, hiyo project ilikuwa ni ya Beka. Yeah, ilikuwa ni ya Beka. Kwa hiyo sasa project yake huwezi kulazimisha ikawa ya kwangu. Ya kwake itaendelea kubaki kuwa ya kwake, na mimi nilifanya kwa sababu ni project ya brother yangu, na kila aliyefanya basi ni project, kwa sababu wote tunajua sisi tumetoka wapi na saiko yetu ni nini. Saiko yetu ni mziki, ndani ya mziki lazima tutengeneze vitu vitakavyokuwa tofauti kidogo. Leo kazi ile sawa, walikuwa wana ndoto au tulikuwa tunatamani iwe kazi ambayo tunaweza tukafanya watu wote, afu kazi ikawa ya kwangu mimi, si ndio? Lakini mwisho siku ikawa tofauti kidogo, kwa sababu pia kuna mwenzetu naye pia alikuwa anatamani pia aweze kufanya kazi ya kutushirikisha sisi sote. Kwa hiyo hapo kidogo ndio ilipokuleta kidogo sitofahamu na kauli kidogo ikawa tofauti tofauti. Kwa hiyo sikuwa kwa mtu ambaye pia hakuweza kuifanya ile nyimbo kama Mbosso, sikuwa najua nini ambacho kiliweza kuendelea kati ya Beka na Mbosso, kwa sababu kazi ilikuwa ni ya Beka, ingawaje project ilitakiwa kuwa ya kwangu kwa watu wote, na ndivyo ilivyokuwa ndoto hata ya Mbosso pia alikuwa anahitaji hivyo kitu kinatakiwa kifanyike, lakini sio mbaya, kwa sababu jambo lilikuwa la ndugu yetu pia, na sikuwa najua nini ambacho kiliendelea kwenye mazungumzo yao. Hapo sitoweza kukuambia na sitokuwa na majibu ya msingi kwenye hilo, kwa sababu mimi sijui nini ambacho kiliendelea, lakini ninachoamini kwamba ilitakiwa kuwa hivyo, lakini mwisho wa siku ikawa tofauti. Lakini pia ni jambo zuri, bado naye ndugu yetu amefanya basi, na mwisho wa siku kazi ni nzuri, watu wanaona na watu wengi wameweza kusupport ile project, kwa sababu ni project nzuri yenye mazungumzo mazuri, maudhui mazuri, na pia njia ambayo pia imetumika pia kwenye kurelease pia imekuwa ni bora zaidi pia.
Ni kweli kwamba Beka Flavour mlimtupa wakati anatoa albamu yake, kwamba kwa sababu Yamoto Band hamkuonekana kama timu kwenda kwenye listening ya albamu yake, na ulikuwa invited.
Sio kumtupa, bali naweza nikasema kwa sasa hivi kidogo tumekuwa kidogo tofauti kidogo na kulingana na sehemu ambazo tunazofanya kazi. Unajua kuna watu wana mikataba na kampuni zao, kuna mtu anajitegemea, kuna mtu bwana yuko na mtu, kuna mtu ambaye anafanya vitu vingine na watu wengine. Sijui unaelewa. Kwa hiyo sasa hivi sio kama mara ya kwanza ambapo tulikuwa na manager na mtu mmoja, ambapo kimtaji mtu bwana atakuja kwa sababu jambo lako, afu wote tuko sehemu moja, tunafanya kwa wote. Lakini sasa hivi kidogo mara nyingi mimi nilikuwa naonekana kwenye mimi nishahudhuria kwenye show za Beka pia, nikaperform pia katika show zake, nisha perform kwenye show za Aslay, nisha perform kwenye show za Mbosso pia. Si unaelewa? Yaani sina utabaka na mtu. Nazungumzia mimi, sizungumzie wengine ambao labda nao unaweza ukatafuta kwa muda wako ukawauliza nini sababu ambao waliofanya wasifike. Lakini ninachokiamini kwa haraka haraka kwamba kutokana na utofauti tulionao wa mazingira na kila mtu kuwa eneo lake, hiyo inawezekana pia ikawa sababu mojawapo kwamba watu hawakuhudhuria kwa sababu gani. Muda ambao ndio tulikuwa tunatakiwa twende tukaperform, labda siku ambayo tunatakiwa tuende pale kwenda kuhudhuria katika shughuli ya ndugu yetu, kila mtu aenda alikuwa na majukumu yake. Mimi nilikuwa na majukumu yangu na nilikuwa na show ambayo hiyo siku ya usiku wake wa tamasha lake, na mimi pia nilikuwa na tamasha langu ambalo watu tayari wameshanifanyaje, wameshaniwekezea mzigo. Kwa hiyo ilikuwa changamoto kwamba ningejigawaje mara mbili, na ilikuwa mbali kidogo, nje kidogo na Dar es Salaam. Kwa hiyo ningewezaje kujigawa kwa ule usiku mmoja kwamba niende nikafanye hivi kutoka hapo nje kufanya hivi? Ingekuwa kidogo ni kazi ngumu. Na yeye kidogo alikuwa ana mihemko juu ya kazi yake. Kwa hiyo ingekuwa ngumu kwamba bwana ndugu yangu na 1 2 3 sasa itakuwaje? Ungeweza pia kumchanganya. Kwa mwacha kwa jambo lake liweze kwenda vizuri, watu wengi waweze kulipokea, na namshukuru Mwenyezi Mungu, nilimuombea dua na imani dua zangu zilifika vizuri kwa sababu jambo lake lilifanyika vizuri. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyokuwa, lakini sio kwamba watu waliweza kumtenga. Hakuna mtu ambaye anaweza kumtenga mwenzie.
Ni kweli Aslay amekuwa anawavimbia nyinyi wengine wote.
Hilo neno kuvimbia mimi ndio ambalo silitaki.
Basi amekuwa kama ani sasa hivi anajiweka mbali na nyinyi.
Sasa hivi hayupo. Kwanza ninavyozungumza mimi na wewe, yeye sasa hivi ni yuko nje kwa sababu amesainiwa kwenye lebo kubwa huko, anafanya mitikasi yake. Kwa hiyo hatuwezi kusema kama ametuvimbia au amemvimbia mtu kwa sababu ya ule umbali wa harakati zake anazozifanya. Lakini hatuwezi kuwa karibu sana kwa sasa hivi. Nimeshakwambia utofauti ambao unatutenganisha sasa hivi kutoka mbalimbali. Kama mtu ana jambo ambalo anahisi tunaweza tukafanya wote, basi watu wanakutana na kwa sababu ya kuzungumza, kila mtu anamfuata mwenzie kwa muda wake, kwa sababu unajua jambo hili linamuhusu huyu mtu. Lakini kama Kila mtu anatakiwa afanye project zake, aende akafanye project zake. Sio muda kuweza kukaa kusubiriana huyu atakuja saa ngapi, huyu atakuja saa ngapi. Hamna mambo haya.
Ukikupa nafasi ya kumzungumzia Mkubwa Fela, utamzungumzia vipi?
Nitamzungumzia kwa mazuri tu kwa sababu Mkubwa Fela ndo sababu ya mimi kuwa hapa leo. Mpaka nyinyi QTV mnakuja kunifanyia mimi interview kwa sababu pia Mkubwa aliweza kunitengeneza na alinifanya kuwa bora kati ya walio bora, na ndio maana leo hii mnaweza kufanya kazi na mimi, si ndio? Lakini pia kingine Mkubwa tutazungumzia mazuri kwa sababu pia ameweza kuwatengeneza vijana ambao watu wengi pia wanapata ugali kwa sababu yao. Sielewa. Kwa hiyo lazima mzungumzie vizuri. Mkubwa sio mtu mbaya, sio mtu ambaye anaweza kufanya jambo ambalo watu wengine wakaona kabisa kama ni jambo baya. Sababu kama ingekuwa ni mtu mbaya au angekuwa na jambo baya au dhamira mbaya, sidhani kama kuna watu wangeweza kutukubalia, hata wazazi wetu wangeweza kukubali eti kwamba sisi tufanye kazi na Mkubwa ili mradi pia aweze kutengeneza kitu ambacho kesho na kesho kutwa kitatusaidia. Hakuna mtu ambaye angeweza kuamini. Kina Chege, kina Temba, kina Neche, kina nani, wote wasingekuwa wamemkubali Mkubwa kwa sababu yeye alikuwa ni mtu mbaya. Lakini kwa sababu ni mtu mzuri, mzee wa watu, na anafanya vitu bora kwa sababu anawatengeneza watu ambao kesho na kesho kutwa kuna watu wengine wanapata maisha kwa sababu yake. Leo tunafanya kazi na QTV. Watu wataenda kutazama interview kwenye QTV, lakini wanaenda kumtazama ni kwa sababu wanaenda kumtazama ni mtu aliyetengenezwa na Mkubwa, si ndio? Na watu ambao wanao chukua content kwa sababu pia ya kwenda kutengeneza vitu vingine watu waweze kuona, watapata riziki kwa sababu ya mtu aliyetengenezwa na Mkubwa. Kwa hiyo pia Mkubwa ameweza kutengeneza mzunguko mkubwa wa pia wa riziki za wengine kwa sababu ya watu waliotengeneza, sio? Kwa hiyo Mkubwa ni mtu smart.
Kwa sasa hivi una management.
Mimi sina management.
Mwenyewe unajimanage.
Najimanage, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu. Na pia natumia watu pia kwa sababu ya kufikisha vitu vyangu kwa hadhira. Natumia watu kwa sababu pia natumia media, sio mimi ninayeongoza media. Kwa hiyo na watu ambao pia nawatumia kwa sababu ya vitu vyangu pia kuweza kuwafikia watu. Namshukuru Mungu, ninaowafuata basi wanatia nguvu zao na alhamdulillah, yani kwenye kile wanacho nipambania kinaonekana. Mwisho wa siku na mimi nitakuja kusema sawa, mmenipambania mpaka hapa leo nimepata hiki, basi tuishi hivi, kwa sababu naona nguvu yao na mimi na imani katika mchango wanaonipatia, kesho na kesho kutwa lazima zitarudi zile fadhila.
Hivyo asha kukuroga yani kwenye harakati za ngoma za muziki zote kwa kupiga ndugu.
Mimi siamini kwenye uchawi. Siamini kwenye uchawi. Siamini kwenye uchawi, lakini pia natamani kujua huu uchawi huwa unafanyika vipi yani. Lakini mimi namaanisha uchawi ninachokifahamu mimi, kwa sababu mimi nimesoma Biblia. Na uchawi, mtu mchawi basi hapendi maendeleo. Yaani ukiona mchawi basi hapendi maendeleo. Lakini kwenye kuroga sijajua hii wanafanyika nini, kwa sababu ninachoamini pia kwenye Biblia nimesoma kwamba kuroga pia ni neno. Mtu akisema ufanikiwe na akilizamiria na ukiamini kwamba mimi sitofanikiwa kwa sababu ile kasema, basi itatokea. Kwa hiyo mambo mengine mimi hayo mimi kwenye mambo kurogwa hapana, mimi sijui.
Wewe unaamini kwenye? Thanks sana kwa muda wako.
Bwana, mimi nashukuru sana QTV, karibuni tena tena na tena wanangu. Bella Base.